Wa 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 wa. Mumeona huko Warren ule wa Whitney, Mungu wangu. Mumeona yuko kanyuinyui kake. We, mbona kasimami? My goodness gracious. Mi ndo nilisema siwezi zaa mapema, nitazaa huko 40. Ndo watoto wangu kabla wafike 18 waone zile vitu zenye nilikuwa nafanya huku kwa internet, watakuwa wamesha nini, wameshazoea. Nitakuwa nimeshaenda Sayuni. Guy, aki sasa huyo ataambia nini watoto wake? Mungu wangu, kanyuinyui kako huko Telegram kanapulizwa kanini, kasimame kasimami. Gos. Anyway, wacha nikuonyeshe na kwangu, niko Malindi.
Ya big people, watu wamemea matiti na matako. God, andũ mena nyondo na matina matingĩconoka hau makĩng'ethi igua manyuanĩtie. No, who cares? I don't care. Waongee wasiongee, who cares? At least I trade for once.
We guys, mumeona Warren, hey, wa Whitney, hey, hey. Mambo inachemka guys, we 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 we, hawa macelebrity wetu siku hizi yani wanatuambia mambo ni life life. Yani ukitaka kutrend lazima utoe nguo, lazima ukae kinui, lazima ukue uchi ya mnyama. Mambo ni mengi, wakati ni mchache. Guys, nashindwa watu wanajaribu kufikiria mbona Warren akarecord video alafu akaiweka kwa mtandao. We, wacheni niwaambie, hey, siku hizi mnaonanga watu wakiendesha magari makubwa, yani wanakaa maisha mazuri na wanakuja hapa wanawaficha tu ile wanaficha white, mnasikia wakisema ati wanafanya kazi online. Acheni niwaambie online ni nini? Online hizi TikTok, ati mnaona mtu ametrade TikTok alafu ashanunua gari. Wengine wanajificha kwa forex trade. Wanasema ati mimi huwa nafanya kazi forex trade, my friend. Vijana wengi saizi wa university unaona watu wananunua magari. Hii Kenya yetu mahali imefika, yani huku sasa watu wanacheza pornographic life, yani hawaogopi, they don't fear anymore. Mm? Mnaona juzi juzi tu Warren amesurprise Whitney na nyumba, na watu hapa kwa social media wako like, "Oh, we clap for you, you are winning big, yani you are growing, tumewaona mkianza chini, saizi mko hapo juu." My friend, mm? Saizi watu wanafanya biashara kama wako uchi. Mm? Na acheni niwaambie, wana earn, wana earn. Guys, by the way, nimeona nani, nimeona Alicia Kanini venye amesupport Warren, akasema hiyo si kitu, ni life yao, sijui mbona mnasumbuka na life ya watu. Nakwambia watu siku hizi yani unaingia online, lakini si online zote, si kwa kila app. Kuna zile apps zenye ziko hawa watoto wa university, lakini acheni nisiseme tu watoto wa university because hata wengine hawajafika university. Akina Becky Akinyi wanaenda kwa hizo apps. Kuna apps zenye ziko kule, ukiingia unatoa nguo, unaanza kuonyeshana mastaili zote za kunyaduana. Kama uko na msupa wako ni kama Alicia Kanini. Mliona Alicia Kanini alikuanga na boyfriend yake, wako pale na boyfriend yake wananyaduana, wanarushana mikono, wanarushana miguu kwa eh. Alafu sasa nini, wanakuanga na laptop pale, so wako live. Unaona venye watu wanaingiaga live TikTok. Sasa wale wanaendaga kwa hizo apps, mtu anaingia live. Alafu sasa ukishafanya hivyo, wazungu wako pale. Wazungu si unajua venye wanakuanga, yani wale watu sijui akili yao inakuanga wapi. But sasa juu ya ile nini mambo ya sex yenye wanafanyanga huko kwao, sasa hao wazungu wa wenye wanaona sasa hizo live wanawaambia fanya hivi, rusha mkono, rusha mguu, mm? Inyonye nyonya hiyo kitu kama mkono iko huko ndani. Mliona video za Alicia. Sasa watu wanashindwa mbona nani Warren aka record video. My friend, si ali record. Wakenya wamekuwa wajanja, washajua hizo apps. Unajua kitambo watu hawakuwa wanajua hizo apps. Sasa Wakenya wanaenda kwa hizo apps, alafu sasa wanaenda mtu aki Hizo nini zake kama ametoa nguo, unakutana na Warren unasema wololo, usi ni ule wa namuonanga TikTok. So mtu ana record, una record ile video vizuri, alafu unakuja unaipost pale Telegram. Unaambia watu wasee, simkuja muone kino ya fulani wa fulani. Saizi hivyo ndio watu wanafanya. Alafu sasa hao watu ndio unaona wananunua, mtu anakuja kuwa full hapa kwa TikTok. Ati wanafanya tu contact hapo. Nakwambia they are, yani wanalipwa pesa mingi. Hizo apps ukienda, mi sijaienda but najua ziko. Mi nini yangu haiwezi kubali. Hizo pesa sitaki. Sitaki, lakini watu wenye wako na nguvu, kuna hizo apps. Unaenda unatoa nguo zako zote, unafanya mambo ya maajabu, ile unaeka, unarusha. Guys, kuna ile video yenye msichana alikuanga msichana wa West Africa yenye ili trend sana, kama anaeka chura kwa kuma. Yani hey, mambo zingine watu hufanya juu ya pesa. Hey, ni mambo ya kuogopesha. Ni mambo kama yale ya Alicia Kanini na huyu msichana anaitwa Becky Akinyi. Saizi sasa ni Warren. Yani Warren na ni mwanaume. Guys, mi hata sifikiriangi wanaume huwa wanafanya mambo zingine kama hizo. Kumbe hizo pesa ndio anaenda kusurprise bibi yake na nini ya nyumba. Anaenda kumsurprise ati this is your new house, unaweza panda hapa, unaweza fanya nini. Kumbe mwanaume analala online akinyongesha watu. Mambo ni mengi wakati ni mchache guys. Oh, mambo ni mengi wakati ni mchache. Hii Kenya yetu saizi mahali imefika. Lakini acha wafanye biashara zao cause you know huwezi kataza mtu, but just remember kila kitu utakuwa unafanya kiko na advantage na disadvantage. Just know kama saizi wale ni wazazi wake. Watu wenye wako close, blood zenye ashachukua tayari. Zile ni blood zenye angejibuild nazo sana, especially pale kwa mtandao wa TikTok. Unaona, heri tu kuanza polepole alafu anaenda akigrow cause people really love them. Watu wanapenda sana Whitney na Warren, watu wanawapenda sana. Guys, hata I hope mliona interview yao kwa Ringogi. Watu wanawapenda, people really really love them. Sasa ebu angalia au wanaenda wapi, wanaelekea wapi. Just look at Warren and Whitney na venye guys tunaonanga wanapendana, alafu bwanake anaenda kufanya mambo kama hizo. Oh my God guys, hata nisisahau Whitney ameongea, amesema it's just a small trade, yani hakuna kitu ina Kwa hivyo anajua kila kitu yenye bwanake anafanya. That means hata yeye huwa anafanya. Ni video yake tu hatujapata. But huwa anafanya hiyo nini, hiyo kuingia hizo kwa hizo apps au hizo apps bila nguo. Au ndio wanaendanga kunyongesha wazungu kule, wanalipwa vizuri na madora. Hey, Wakenya wanalipwa na madora. My friend, Wakenya wanalipwa na madora. Yani wameomoka. Hehe. Shida ni tu hapo. Shida ni tu hapo. Yani unaingia tu, unatandika tu kitanda ama unajilaza tu kwa kiti. Unatoa nguo, alafu unafanya ile kitu na kuambia una earn. Pesa zinakupata tu kama umelala kwa as long as tu uko na ka wifi kako na uko na simu yako, mambo inakuwa ni we wa Kenya. Lakini mambo zingine watu hufanya yani zinastua. Ndio saa hizi unaona wasichana wadogo wananunua magari, yani unashangaa, au wasichana wananunua gari nini? Ni kama Sidi. Sidi alikuja TikTok akaanza kuwauzia. Hata ukijaribu kufikiria alikuwa ametoa hiyo maid wapi? Si lazima ilikuwa imetoka kwa hiyo nini? Kwa hizo apps. Yeye aliambiwa kuna apps zenye watu hufanya hivyo, but yeye hakujua ni gani. Sasa yeye alikuja TikTok akaanza kutolea watu nguo, akaanza kuuza sijui kuma na mia, kuma na mia. Saa hizi Sidi ashajengea wazazi wake, ako na gari na I think soon huyo atajenga. Very soon atajenga. So guys, mambo ni mengi wakati ni mchache. Oh, bye bye. Mambo ni mengi wakati ni mchache. Bye bye, nawapenda.